Watu wataangalia mwezi mbalimbali na kila watakaokuona kwa ile tarehe walioona, basi ndio hiyo siku ambayo kwamba wameuona, kwa sababu katika dini yetu kuna siku mbili tu, 29 watu watauangalia hawakuona, hiyo liko kawaida. Hakuna 30 tena watu wauangalie washindane. Kama watu wafuata tarehe kwamba yeo ni 29 wakauangalia hawakuona, hakuna shida ya kushindana, kwa sababu hadithi imeelezea kwamba kama hamukuona mwezi timizani 30. Tumezekwa kwa na Mtume timizani 30. Kama kuna watu, huu ulimwengu ni mkubwa sana na Mwenyezi Mungu alivyoumba hawaoni watu kwa mara moja, wala magharibi haingii kwa wanadamu wote ulimwenguni. Sisi tumeingiliwa na magharibi, wengine sasa ya sana za usiku, magharibi iliyoingilia kitambo. Kwa hiyo kama ni mwezi kwa kuangalia, wao wangelikuwa wameuangalia kitambo sana, kwa masaa 8 wameweza kuangalia, labda wao hawakuona, kisha mwezi utembea, sisi tukauona, kisha wao wakauonea kesho baada ya sisi tumeweza kuona. Ndio hadithi ya Mtume asimama hapo alipozungumza Abdullah bin Abbas ya kwamba Mwenyezi Mungu ameufanya uwe mrefu uwe mpana, wengine yana hawakuona au yeo hawakuona, ikaingia magharibi. Kisha sisi ilipoingia magharibi, wao saa 8 za usiku, sisi tukauona. Kisha kesho ikienda kwao watauona, katika hali ilipita magharibi yana wao hawakuona. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyopanga. Halafu lingine ni la Abdullah bin Abbas alivyokuya Kurayb kumwambia Abdullah bin Abbas masala ya mwezi kuhusu Ramadhani kwa kadhia ndefu, lakini Abdullah bin Abbas alimuuliza Kurayb kwamba nyinyi mulifunga lini? Masala mkufunga ustadhi, mulifunga, mulianza lini kufunga? Wakamwambia kuona mwezi muliona, mwanza lini kuona ili ndio mwanze kufunga? Wakamwambia tumeona kwa juma, tumeona kwa usiku wa juma. Hivi ndivyo walivyonena. Kisha Abdullah bin Abbas akamwambia Kurayb, lakini sisi tumeona usiku wa Jumamosi. Tofauti iko hapa. Lakini yeye alikuwa atoka huko. Alikotoka wapi tani? Madina. Atoka Sham. Atoka Sham amekuja Madina. Atoka Sham amekuja Madina, akamwambia ya kwamba sisi tumeuona usiku wa Juma. Bado Ramadhani yaendelea. Alipokuwa huko akamwambia, lakini sisi tumeuona usiku wa Jumamosi. Lakini Kurayb akamwambia, kwani wewe hutosheki na alivyoona Muawiya? Wewe hutosheki kwamba Muawiya ndo aliona haswa ni kiongozi? Kurayb akamwambia Abdullah bin Abbas, ni mazungumzo yenye maana makubwa sana, yenye faida nyingi. Alimwambia hutosheki wewe kwamba Muawiya pia ndo aliuona mwezi? Yani si watu ambao kwamba labda tuna shaka shaka nao. Sasa hata kama wewe umeona Jumamosi, kule si ni usiku wa Juma, yatosha wewe kiongozi. Abdullah bin Abbas akamjibu Kurayb, haya si masala kwamba ni Muawiya aliona, ni fulani aliona. Alimwambia hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sisi tumefundishwa namna hii. Kama yeye Muawiya ameona usiku wa Juma ni sawa, sisi tumeona usiku wa Jumamosi. Hiyo ni ikhtilafu ya vile Mwenyezi Mungu alivyopanga, ikhtilafu ya wakati. Lakini akamfahamisha wazi ya kwamba wao wameona kwa siku nyingine na sisi tumeona kwa siku nyingine, lakini hakumwambia jawabu ambalo kwamba si la kueleweka. Alimwambia Mtume ndo ametuamrisha hiyabu, hakadha amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni dalili nyingine ya kuonyesha kwamba watu huangalia mwezi kwa kila jambo. Sasa huu mfungo tatu, sisi tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kufunga, kuangalia mwezi. Aya ya Qur'ani imeelezea masiku 10, aya nyingine imeelezea yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linasi. Ndugu zangu, hizo ni dalili za kuonyesha kwamba watu ni waufuate mwezi bila kuangalia siku zingine. Sisi tumeelezea nas, mimi nilivyofundishwa na tulivyoelezewa na wanazuoni kufuata nas. Lugha nyingine ambayo kwamba ni ya faida, hatuna haja ya kuelezea sana watu wengine, lakini ndivyo lilivyo. Mtu akituambia kwamba yeye kitu ambacho kwamba imekuwa dalili kubwa ni kwamba twawaona watu, lakini watu twawaona wasimamia Arafa kwenye TV. Hata kama sisi leo tarehe 8 tisia kwao twaona. Hiyo ni dalili ya kiakili, na dalili ya kiakili katika dini mpaka akili nayo sawa. Sisi tumeamrishwa tufuate akili yetu, lakini tusome nasu.
Sio akili bila nafsi. Akili bila nafsi itakuwa tufuate sheria ya dini. Kwa hiyo tukinena tu kwamba tumewaona watu au sisi tuwaona wale watu yeo wasimame Arafa, hiyo si dalili ya dini, ni dalili ya kiakili. Kitu ambacho kwamba kimefanya tuwaone ni kioo cha TV ndio kimefanya tuone, na hiki ni kitu kimetengenezwa na watu. Jambo hili ndugu zangu liko wazi sana, mtu akiwa akili yake ataituliza kuona kwamba hili si hoja kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenena, wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, na tumekiteremsha chuma ambao kwamba ni kitu kigumu sana, alafu ni manufaa kwa watu. Chuma wenye elimu wote ndio waelezea kwamba Mwenyezi Mungu amekielezea chuma. Wakati wa maswahaba walikuwa wahisi thamani ya chuma, kwa maana kwamba Qur'ani imeteremshwa kutoka zama za Mtume. Hiyo aya husoma kutoka zama za Mtume, wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Lakini watu wameendelea mpaka ulimwengu wa miaka ya nyuma ndo watu wamekitumia chuma, simu, magari, ma TV, zitu zote mawasiliano ni chuma, kwa sababu sumaku yavutana kwa chuma na chuma, kuna sumaku ivutwa plastiki. Kwa hiyo hizo ni zitu Mwenyezi Mungu amezitaja kitambo sana. Kama ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kufanya hiyo ni huja, basi angemfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kitambo hilo jambo la kuhusu kama kwamba kuna chuma mawasiliano yake ndio kuna ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu hakumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii aya iko, amri za Mwenyezi Mungu ziko, maswahaba walitolewa wende nchi mbalimbali, kila wendako Qur'ani kamili iko huko, ahkamu za Qur'ani yani sharia zote yajulikana. Hiyo walfajri wa layali al-ashri iko huko walikokwenda. Kwa hiyo watu wote wameelewa ya kwamba hizi ni amri tumeamrishwa pale pale tulipo. Katika hali zama hizo ilikuwa watu kutoka huko tokako au hapa tulipo kwenda Maka kwa ajili ya kuhiji hutukua muda mrefu sana. Watu walikuwa wakitoka mfungo pili, labda mwezi 25 au mwezi 29 au mwezi, yani kabla ya mfungo tatu, kwa sababu ile safari ni ndefu ya kwenda kule. Kwa hiyo wale wanaosafiri kwenda Maka hawahisi hata mwezi kwamba umeweza kuandama wa mfungo tatu, kwa sababu mwendo kwa mfungo pili haswa. Kwa hiyo mwezi utawaandamia huko mbele kwa mbele. Na hawa huko waliobakia ambao kwamba kuna wendani wao wamekwenda Maka, hakuna mawasiliano kwamba kule mwezi uliandama lini haukuandama lini, lakini hakuna kasoro yoyote ya ibada, kwa sababu ulimwengu kila mahala mwezi watu wauona, hata hawana haja ya kujua kwamba Saudia mwezi uliandama lini au haukuandama lini, kwa sababu pale walipo wameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafuate siku 10. Kwa hiyo kulikuwa hakuna shida. Kwa hiyo miaka ya nyuma ndugu yetu mmoja amenena kwamba watu wale mashekhe ambao kwamba waelezeao kwamba ni kufuata mwezi kwanza wa kuangalia huku mpaka mwezi 10. Kwa hiyo mwezi 9 wetu wasi Arafa tena, Arafa ilikuwa ni yana. Mtu mwenye elimu, mimi nimemsikia kwenye redio, kwenye TV kitambo kama mwaka mmoja yao akizungumza kwamba nyinyi mashekhe wa tarika mumewakosesha watu fadhila za Arafa kwa miaka mingi sana. Kwa sababu gani mmewakosesha? Yani kwa sababu gani wamewakosesha? Ni kwa sababu wale watu wa tarika wanazuoni wawaelezea tarehe za makosa katika hali ya kujulikana kwamba Arafa ni yeo, wao ambaye ni kesho. Sasa hili neno kwa mtu ambao kwamba akili yake kidogo imetulia na mwenye elimu, hili si neno la kunena, kwa sababu tukilijadili neno kama kuelekezwa watu tarehe 9 iwe wengine ni 10 ni sisi, basi itakuwa tukilitaka sawa sawa, itakuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio aliwakosesha watu kwa miaka mingi sana, kwa sababu hizo zama za nyuma hata hao watu wa wanazuoni wa kitarika Ahlusunna wal Jamaa walikuwa hawahisi hizo mawasiliano, kwa sababu kulikuwa hakuna. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mujuzi wa kila kitu, ayua ulimwengu wake wote, ya kwamba hawa watu walioko mbali sana hawaelewi Arafa ni lini, kwa sababu hawana cha kuwasiliana na watu wa Maka. Yeye Mungu alijua hilo.
Waliwakosesha watu si wanazuoni wa kawaida, waliokoseshwa kutambua siku ya Arafa haswa, aliwakosesha ni Mungu mwenyewe haswa. Astaghfirullah. Ni miaka 200 labda ndio kutokea hizi zitu watu wakaiwa kila mahali, na ikifuatwa kwamba kufuata hizi dalili za sampuli hizi ni hoja, basi ndugu zangu kutaharibika vitu vingi katika dini. Hii ni hoja ya kiakili ya kwamba sisi watu tuwaona hao ndio wamesimama Arafa, ni hoja ya kiakili. Lakini nafsi yaelezea kwamba walfajri wa layali na ashri yasalunaka anil ahilla hakadha amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha maddahu lirruya. Zote hizo ni nafsi. Kuona kwa kioo ni akili, ni dalili za kiakili. Tukitukua hilo ndugu zangu, tubatilishe kuangalia tarehe, kufuata mwezi, tufuate kioo, basi halitokuwa hilo peke yake. Lingine ambalo kwamba la kioo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenena, walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru, wale ambao kwamba waliowatwa wanawake basi thalathata quru, wale ambao kwamba wanawake walioatwa basi wataizibilia nafsi zao kuketi, yani kwa qurui tatu, ima ni haidhi au ni tahara. Hiyo ni ikhtilafu ya wanazuoni, tahara tatu, haidhi tatu. Tusiende huko. Hii kuketi, wanazuoni wamenena kwamba hapa ni istibraan lirahim, ni kwa ajili ya kuifungua au kuonyesha wazi, kuiepusha kwamba huyu mwanamke huku alikotoka hana mimba katika ile rahmi yake kwenye uzao, aliato huko akaketi tohara tatu, haidhi tatu, kisha ikamalizika eda, akaenda huko akiolewa, basi ikipatikana mimba itakuwa ya huyu, si wa huyu wa kwanza. Kwa hiyo ili ijulikane ya kwamba huyu mwanamke hana mimba, basi ni aketi tohara tatu, aketi haidhi tatu, kwa sababu ndo ataingia. Kama mtu mara nyingi sana hutokea mara moja mtu akawa unayo mimba na yakawa ni kinyume, lakini ile ilivyo ni kwamba mtu kama unayo mimba au mwanamke kama unayo mimba, basi hataingia katika ada yake. Kwa hiyo mara kwanza imeingia kwenye ada, amesafishika. Mara pili ameingia, amesafishika. Mara tatu ameingia, basi huyo hana mimba ya huyo aliyomwacha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amepanga hilo ili huyu mwanamke asafishike huko endako, aonekane kwamba hana mimba ya wa kwanza. Sasa zama zile hii aya iliteremka kwa sababu zama zile kulikuwa hakuna zitu za kuonyesha ndani ya matumbo. Kama vile vile hii aya ambayo kwamba au hii dalili ambayo yaonyesha ya kwamba sisi tufuate watu na hilo hilo, zama zile za nyuma kulikuwa hakuna mawasiliano, ndio watu wakawa hawaelewi ile hakika ya kwamba siku ya Arafa ni ipi. Kwa hiyo sasa yao kumekuwa ulimwengu mwingine, twajua hatuna haja ya kushindana, ni tufuate tu kule. Hapa pia tutazungumza hilo hilo, zama zile za Mtume, asila Mwenyezi Mungu kuelezea wanawake waketi ida tatu, waketi tohara tatu au hedhi tatu, ni kwa sababu zama zile kulikuwa hakuna zifaa za kujulikana kwamba mimba unayo au hana. Zama zetu zifaa ziko, mtu ikiwa ameatwa yeo na mume wake, ili kuketi eda mpaka aiwe mwenyewe kwamba mimba unayo, na watu wote waelewe kwamba huyu alipotoka hana mimba au unayo mimba. Siku hiyo hiyo ikiwa ameatwa, kesho ende hospitali akapimwe, na ni kifaa kile kile cha kuonyesha, kile kifaa cha kuonyesha mbali Arabuni, hiki kifaa cha kuonyesha ndani ya matumbo, hakuna tofauti. Kutangaliwa ndani ya matumbo, kutapima, atambua mwanamke hana mimba, uzao wake umeonekana kabisa hana mimba. Si basi sasa tutazungumza kwamba zama za Mtume ni kitu kweli, zama za Mtume kulikuwa hakuna zifaa hizo, ndio kama hisabu za kiinga sasa. Yaani ni Uislamu kama ulikuwa nyuma ni Uislamu wa kiingainga, sasa umefahamishwa na watu wengine. Yaani Uislamu sheria zake zimekuwa kukamilishwa na zifaa ambazo hao wenye zifaa wametengeneza zifaa zao kwa sababu ya raha zao. Kama hiyo TV imetengenezwa kwa sababu ya raha zao, kisha hiyo hiyo TV imekuwa kusawazishia sisi ibada zetu, arkani zetu, nguzo zetu, sharia yetu, ndio imetusawazishia. Ndugu zangu alikubali kiakili. Kwa hiyo tutaondosha hilo, tutaondosha hilo la ida katika dini. Katika dini wanazuoni kwenye Mzima huu mwi wa Amu kuweko wanazuoni, si lazima Waislamu wote wawe wanazuoni, lakini watu kujua ilmu lhal ni lazima kila mtu. Mtu aswali lazima aswali, lazima awe kuswali, lazima awe udhu, lazima awe sharti, aiwe zote za kuswali. Mtu ataka kufunga lazima awe kufunga, lakini kuwa wanazuoni wa kutoa fatwa si lazima watu wa Amu wote waliwe hilo. Ukipatikana wanazuoni 10 katika mji wa Amu ni fardhu kifaya, sawa ustadhi?
Ya kabisa.
Aha. Sasa mimi nina swala nataka kukuuliza kwamba hii ndo limeelezewa na wanazuoni zama za nyuma, au ni dalili kwamba huko nyuma kuliko hakuna mawasiliano, ndo ikawa lazima kila mui kuwe kuna wanazuoni kama 10. Je, sasa yao mawasiliano yako mwanachuoni utampata kokote? Kama hakuna wanazuoni hapa itakuwa madhambi?
Jibu kabisa.
Itakuwa madhambi?
Jibu wewe kabisa.
Nijibie ustadhi.
Jibu wewe na
Nauliza swali, sharia ilivyoweka ni fardhu kifaya kuwekwa wanazuoni katika mui, ni fardhu kifaya, si fardhu aini. Yani kujua ilmu hali fardhu aini kwa kila alubaligha, lazima awe kuswali, kama ni kufunga, kama ameoa lazima ajue namna kwamba atakiwa akitie na mke wake, kila mtu ajue haki zake. Wanazuoni kuwekwa katika mui si lazima iwe ni watu wote, ni fardhu kifaya. Wakisikilia wanazuoni 10 itatosha mwi wa Amu mzima. Sasa twazungumza kwamba zama hizo za nyuma kulikuwa hakuna mawasiliano, ndio ikawa fardhu kifaya iweko ndani ya mui. Sasa yao mawasiliano yako, mtu zungumza na mwanachuoni akamwona na sura, akamuuliza, akamjibu. Kwa hiyo hakuna haja tena kuona mwanachuoni katika mui, kwa sababu wanazuoni kuna mkononi wote wawaona kila mahala. Sisi eleweka ndugu zangu,
Sahihi.
tuondoshe hilo kwa sababu kuna TV sasa. Iwe wanazuoni hata kama hakuna kwenye mji wa Amu kutakuwa hakuna madhambi, kwa sababu wanazuoni ulimwengu mzima waonekana. Ukitaka kumwona mwanachuoni wa India utampata, wa Arabuni, wa Misri, wa wapi, yani hawa wanazuoni ulimwengu mzima Amu utawapata. Nimenena kutaharibika mambo mingi sana tukifuata zio. Sisi eleweka ndugu zangu, ni akili hiyo hiyo yatumika, ni akili. Mtu mmoja aliulizwa, ni mtu mwelewa, aliulizwa akaambiwa, mimi nimemwota Mtume. Kisha akanena nimemwota na Mungu. Ule mtu aliulizwa alimwambia ule aliuliza, piga udhu billahi. Yawezekana kabla ya tuenda mbele akiambiwa piga udhu billahi, labda ni ile wanazuoni wanavyonena kwamba kuna mtu alikuya sisi alikwenda kwa nani, akamwambia mimi nimeota adhani. Ule bwana mwenye kusikia ile ndoto akamwambia wewe utakwenda haji.
Sayyidina Jafar Sadiq.
Ha?
Sayyidina Jafar Sadiq.
Msina Jaafar Sadiq, Sina Sadiq alimwambia wewe utakwenda haji. Alimwangalia zile sura, si ndio ustadhi, kwamba huyu ameota adhani atakwenda haji. Kukapita muda, kaya mwingine akamwambia mimi nimeota adhani, vile vile adhani.
Akatoa mkono.
Akamwambia utakatwa mkono, na wote wameota adhani. Sasa ule alimwangalia kwa sura akatafsiri aya waadhin binnasi fil hajj, aya kwamba aliambiwa na Ibrahimu atangaze watu ya haji. Sasa huyu akamwambia umeota adhani utakwenda haji. Ule mwingine alipokuja alikuwa kama muhuni muhuni, ameota adhani akakumbuka, akatafsiri kwa aya nyingine, faadhana muadhdhinu ayyatuha al-airu innakum lasariqun. Sasa mimi nimenena hayo, aweza kuwa ukimwambia mtu piga udhu billahi utamwangalia zile sura huso kumwota Mtume, utamwambia piga udhu billahi, aweza kuwa ni ya. Lakini kisha mbele likaendelea neno, alipoambiwa piga udhu billahi akaambiwa hakuna amuotao Mtume. Yani hilo neno ulolinena tala madhambi kama piga udhu billahi kwa muota Mtume, hakuna yoyote amuotao Mtume.
Kisha akaelezea ile ila kwamba kwa nini hakuna muota mtume, akamwambia mtu hamuoti mtu isipokuwa muyu wao. Utamuota yeye mtu usomuyu huyu ndo mtume, hakuna muota mtume. Hilo ni jawabu la kiakili kwamba hakuna muota mtume kwa sababu umuotao ni ule umuyu wao. Lakini nafsi ya kumuota mtume iko. Ikishakuwa kuna nafsi haifai tena kutia akili, bali akili bila hata kujitahidi ni mbaya sana. Wanazuoni wameelezea la ijtihada ma'a nafsi. Sasa huyu kuna kule kujitahidi, kwa sababu kujitahidi pia mtu lazima afuate dalili za kidini. Huko kujitahidi si kwamba mtu afikiria tu kwa akili yake kanena moja mbili tatu. Hadithi ya Mtume ameelezea man raani fil manami fasayarani fil yaqdha au kaannama yarani fil yaqdha la yatamathalu shaitan bi. Sasa kule kwamba hakuna amuota mtume kwa sababu hakuna mtu amuota mtu asomuyua, hilo neno la mwisho la kwamba hakuna mtu amuota mtu asomuyua, ndio mtume ameliondosha hilo ya kwamba hata kama mtu mimi hanihisi, shetani haifananishi na mimi. Mtume hujibu majawabu kabla mtu hayauliza.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Au ayua hayo yataulizwa, ameweza kujibu mbele, kwa sababu mtu atanena ya kwamba nitamjua yeye mtume, sasa mimi siamuona mtume, kisha mtu anambie labda ni muote mtu mzuri amevaa kiemba ni yao Mwarabu, anaambie mimi ni Rasulullah.
Sallallahu
Sasa mimi nitaelewa yeye? Mtume ameweza kujibu, shetani hawezi kuifananisha na mimi. Kwa hiyo mtu akimuota mtume akimwambia mimi ni Rasulullah, haiwezi kuwa ni urongo. Sasa huku ni masala ya nafsi, lakini kiakili inaonekana kweli huwezi kumuota mtu usomuyua. Sasa ndugu zangu, mimi nazungumzia hizo vitu kwamba hatufai sisi kufuata akili tukata nafsi ambao kwamba ni hadithi, ni Qur'ani, wa ila tutaharibu sana kuhusu mambo hayo. Barira radhiallahu anha ni katika wanawake wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa una mumewe na basi tu moyo wake akawa hampendi tena mume wake, akawa haoni asikii, atakakuatana. Na kuna maelezo ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona siku moja Barira na vile na mume wake walivyo, akamwambia Abdullah bin Abbas, angalia vile Barira ambavyo hampendi mume wake na mume wake ambavyo kwamba ampenda mpaka yani yadhihirika anavyompenda, sikitisha sana. Mke hamtaki tena mume, lakini mume amtaka mke. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza Barira, akamwambia, kwani hamurudi mkaketi kwa salama mkaendelea na maisha? Akampa hayo mawazo. Barira alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, waniamrisha? Kwa nini amemuuliza hilo? Kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao wamefundishwa, sisi tumefundishwa, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Barira ajua hilo kwamba haiwi kabisa kwa muumini mwanamume au kwa muumini mwanamke, wakati Mwenyezi Mungu na mtume wakiamua jambo lolote, kwa kuna khiari kwa wao, hawafai kuwa na khiari. Sasa alipoambiwa na mtume, mimi naona afadhali murudiane, akamuuliza waniamrisha? Kama ni mtume amwamrisha, hata kama hawa yake haimtaki tena, atafuata amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni hawa haswa hapo mahala pagumu, ni mahaba ya kumpenda mtu. Ilikuwa hapa simuulize kamwe, kwa sababu sasa akiamrishwa itakuwa ataumia, lakini uko tayari kufuata toa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kama ni kuharibu hawa. Mtume kamwambia mimi sikuamrishi, nazungumza kama kutetea tu kwamba ndoa isiharibike. Alipomjibu yao, Barira akamwambia mimi sina haja naye tena. Lakini kabla hayamwambia hilo, mwanzo alimuuliza waniamrisha? Akamwambia sikuamrishi. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ni masala ya kuelezea baina nafsi na akili, bali hiyo Arafa sasa vile sura ilivyo, wanazuoni walivyoelezea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenena, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum La ta'lamuna shay'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo aliwatoa katika matumbo mama zenu, hamuhisi lolote. Ile lolote lolote lolote, kwa sababu kuna lolote likawa si lolote. Kwa mfano hapa izakaya mtu mgeni hata kuingia hapa, ameshuka jeti hapo, ameletwa mpaka hapa, amesolea hapo magharibi, hata kuingia. Kwa hiyo hunu mui hauhisi lolote, hauhisi kabisa mui, maisha yake mwanzo kuingia. Ataambiwa huo msikiti wa Ukhtain, lakini huko Kashmiri, huku ni wapi, huku ni wapi, haisi chochote. Lakini huyo ambao haisi chochote si kama ule kijana alozaliwa haisi chochote. Ule hata kuzaliwa haisi kama ametoka katika matumba mengi ulimwenguni, haelewi lolote lolote. Huyo ambao kwamba haisi chochote ni haisi hunu mwi wa amu, huku ankula Kashmiri, huku ni mashamba, kuna matundoni, hapa Ngadeni, huku ni Mkomani, haisi hilo. Lakini ayua ameingia kwenye mui, ayua ameingia msikitini, ayua msikiti una zipia zinne, ayua yote, ayua inzulia, ayua mengi. Sasa lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile alolinena hilo, saa nyingine hubakia kwa watu siku yote hawezi chochote. Kitu kiovu ambacho kwamba kiko zama zetu ni kwamba watu hawana elimu, hawana elimu, kisha na wana ushujaa au wana ujasiri katika kujadili zitu za kidini. Hiyo ndio shida au ndio matatizo au ndio msiba mkubwa katika umma. Haya ni mazungumzo yameelezwa na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenena, hakika baina yangu mimi mpaka kiyama kuna masiku mingi yatapita ambapo kwamba itaondoshwa ilmu, kutadhihiri uinga na kutadhihiri kuuana. Hadithi zimeelezea kwa riwaya mbalimbali. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea namna ya kuondoshwa elimu, akanena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'u 'anil nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikabidhi elimu kuisumua, kuiondosha kwenye zifua za watu. Wanazuoni wakanena ni maana kwamba mtu alikuwa na elimu yake, ayua hadithi labda 40, ayua tafsiri aya kadhaa, akalala, usubuhi kinuka zimeondoka kifuani zote. Sasa Mtume anena elimu haiondoshwi yao na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama, ataiondosha elimu kwa kuondosha wanazuoni wale ambao kwamba ni wacha Mungu. Hiyo iko wazi ndugu zangu, wanazuoni wale ambao kwamba wenye kutoa elimu, wenye kutoa fatwa kwa dalili za dini, kwa dalili za hadithi, kwa dalili za ambao kwamba hata kama ni wanazuoni ijtihadi, hao ndo watakao kuondoka. Nataka kunena neno nimalize, nataka ustadhi anene. Wanazuoni wamenena ya kwamba mtu kama atatoa hoja, atatoa fatwa, basi ni muhimu sana aelewe waqi, yani aelewe ile lugha, yani kwamba awe atajua fahamu alwaqi, alafu fahamu alwajibu fil waqi. Fahamu alwaqi nitoe mfano wazi ambao kwamba ulitokea hiyo waqi. Kuna miaka nyuma ilipita, kukatokea matatizo, yani mwezi ukaangaliwa, kesho ni Idi, haukuonekana. Watu wamelala, watu wameswali tarawehe mpaka wamemaliza, wamelala. Usiku saa 9 au kama sikosea saa 10 tukasikia takbiri upigwa kwamba ni Idi. Sasa tulipojua kumetokea iye, tukaambiwa kwamba kadhi mkubwa, kuna mtu alimwendea ono usiku wa saa 8 akamwambia, mimi nimeona mwezi, lakini nilikuwa na matatizo sana kukupata mpaka mmechelewa sasa yao, lakini mimi nina dalili mwezi nimeuona. Hiyo kuendewa huyo shekhe, huyo mwanachuoni, huyo kadhi, hiyo ni waqi. Sasa waqi iko namna hiyo, watu wamelala, wamelala hawakuona mwezi mpaka alfajiri ni saa 9 za usiku, na huyu amekuya. Hii ndio waqi ilivyo. Amekuya kuniambia mimi kwamba mwezi umeonekana. Sasa fahamu wajibu fil waqi, yawajibikani katika hii waqi mimi nijibu. Kuna sampuli mbili na zote sharia ya dini ya ruhusu, kwa sababu yoyote ambao kwamba hakuona mwezi na hana ile kukinai kwamba umeonekana, kama ni kula hafai kula, Kama ni kufunga afanye kufunga, kwa sababu yeye hana imani kwamba mwezi umeonekana. Ule aliouona mwenyewe ana hakika ameuona, yeye kwake na ale kama ameuona. Sasa huyu ameiliwa, ilikuwa akumbuke hilo kwamba yafaa huyu nimwambie wewe uliouona kula. Lakini kulingana ile waqi ilivyo sasa yao na ulimwengu ulivyo, waqi wa ulimwengu kwamba simu zilivyo ni masimu yameenea mpaka saa 9 za usiku naambie watu kwamba mwezi umeonekana, mimi nitaharibu. Naweza nikakwambia wewe kule basi na kumalizika, kwa sababu kunao huja katika dini ya mazungumzo ya Mtume, kama hamukuona 29 timizani 30. Kwa hiyo hawa watu waliolala watakuwa wametimiza 30, wamefuata nasi ya Qur'ani au nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa lakini ikabidi anene kwamba mwezi umeonekana, watu wengine wakakubali, wengine hawakukubali. Kwa hiyo hao ni mambo ya nimetoa mfano kwamba elimu ya dini yataka mtu mwanzo Mungu ampe nuru ya moyo, Mungu ampe mambo mingi sana, awe ana elimu za fani mbalimbali, amesoma mambo mingi ambayo kwamba yatakiwa katika dini mtu awe nayo, si kama mtu kuwa na mazungumzo mengine ya kawaida, kwa sababu mtu akitoa fatwa ni katika dini ataharibu sana. Na mambo mengine ambayo kwamba hatuwezi kuzungumza ndugu zangu ni kwamba masala hono hiyo siku ya Arafa, hono wakati wa Arafa, watu wengine kama alivyonena kwamba Mwenyezi Mungu amenena kwamba amewajalia, yani wametoka katika matumbo mama hawahisi lolote. Hata hiyo Arafa kuna watu wengi hawahisi kama, yani watu wengi waelewa hiyo siku ya Arafa, hata tukawa pamoja waelewa watu ni kutoa ni ibada ya Arafa. Ustadhi, namna hiyo kutoa ni ibada ya Arafa. Kule Maka hiyo Arafa yenyewe si kwamba ni kutoa. Na kuna watu wengi madamu watu waona kwenye TV watu kwenye uwanja wa Arafa, basi hapo pameambiwa watu kila mtu hapo asiondoke mpaka ahitimishe Qur'ani. Kuna wengine waelewa hata hilo, kwa sababu sharia yaelezea, zitabu zote zimeelezea ni alwuqufu bi Arafa, ni kusimama hata mtu asinene lolote. Lakini watu wameelewa ni mtu aweko hapo aombe aombe aombe, yani mpaka mtu ameelewa aliyoko huko kwamba mtu aliyoko Arafa kama hakuomba kitu basi itakuwa si nguzo. Ni yao ustadhi, nguzo kusimama. Tena kusimama kwenyewe kumaliza ni lahdha, yani mtu angie hapo hata kama nukta si dakika, hata kama nukta 20 amesimama kwenye uwanda, akitoka nguzo imekwisha. Ni mingi sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameajalia hayo hayaonekani mpaka kwenye elimu zao. Mimi haya nimezungumza kwa kiasi changu, nitapenda sana ustadhi atie taaliki kubwa sana. Jazakallah.